Mtu hapa Kenya ambaye hajui mkate. Wakati umenunua mkate na umefika nao mezani, wewe unatoa ile karatasi ya nje, unaitupa kwenye dustbin, alafu unabaki na mkate kwenye meza.
Ya nje, alafu
Narudia tena, ukinunua mkate alafu ufike kwenye meza, both the bread na karatasi yake inafika kwenye Meza, lakini ile karatasi yake unaitoa na unaitupa kwenye dustbin.
Kwenye meza.
Nakumbuka hii karatasi ndio imebeba expiry date ya huu mkate. Hii karatasi ndio imeprotect huu mkate. Hii karatasi moja ndio imekwambia jinsi ya kustore huu mkate na ikafanya umependeza na ukasoma ingredients za huu mkate katika hii karatasi moja.
Iko na brand ya mkate.
Ndio brand ya mkate, lakini unaikunja kunja, unaitupa wapi?
Kwenye dustbin.
Unajua hakuna mtu ambaye hapa Kenya hajashikwa mkono na mtu yoyote. Lazima kuna mtu mahali fulani alikushika mkono, alikulipia school fees, alikupatia makao kwa ulikuwa una makao, alikupendekeza Radio Maisha kwamba bwana njoo upate kazi huku. Lakini ulipofika Radio Maisha, huyo mtu kafanya nini? Ukamkunja kunja, tupa kwenye dustbin.
ukamtupa,
Kisa na sababu ushapata companion mpya. Mkate ukifika mezani kaka, kuna companion nyingi sana. Uko na Blue Band, uko na Jam pale, chai ya turungi ama chai ya maziwa ama peanut butter uko nao pale kwenye meza, lakini wewe umetupwa pale chini kwa sababu ushavukisha. Unapata kwamba wakati ulikuwa hauna kazi Tricky, ulikuwa unaomba sana Biblia na Qur'an ilikuwa partner wako, unajua mwisho tu mwisho Lakini baada ya kuomba Mungu, Mungu akakufungulia kupata kazi, ukamchukua Mungu ukafanya nini?
sana upate. kabisa.
Twa, ukamtumbukiza kwenye dustbin, kwa sababu umepata companion mpya kwenye meza ambaye ni kazi yako, ambao unasahau kabisa masuala ya Mungu. Siku hizi ukiitwa katika maeneo ya kuabudu unasema, oh, itaisha saa ngapi? Lakini ukiitwa kwenye vilabu unauliza itaanza saa ngapi?
Itaanza saa ngapi?
My friend, if there was someone ambaye alikushika mkono na akakuonyesha njia, akakumentor, kama umemtupa kwenye dustbin, this is the time kwenda kwake kumchukua na kumsaidia pia. Yende ka hauna hela ya kumlipa, lakini ile gratitude ya kusema tu asante kwa kunisaidia.